Maafisa wa halmashauri ya usimamizi wa mazingira wamewanasa wafanyabiashara wanane katika eneo la Kyumbi, kaunti ya Machakos, kwa madai ya kutumia mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku. Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa halmashauri ya NEMA kanda ya Mashariki, Patrick Lekenit, wafanyabiashara hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kyumbi baada ya kupatikana na mifuko 1,000 ya plastiki ambayo matumizi yake humu nchini yaliharamishwa mwaka wa 2017. Na washukiwa wanaposubiri kushtakiwa mahakamani huko Mavoko, Wakenya wametakiwa kushirikiana na maafisa wa usalama na kutoa habari kuhusu wale wanaotengeneza au kuuza mifuko ya plastiki. Washukiwa hao walinaswa wakati wa msako wa siku 2 na maafisa wa halmashauri ya NEMA katika biashara zilizoko kwenye barabara kuu ya Mombasa.
We have managed to arrest eight traders who will be going to court tomorrow. Therefore, we are warning the public not to dare use those plastics, and we are requesting the public, those ones who can be able to provide information or who these distributors are, or where the manufacturers are, we have a hotline as NEMA. They can be able to call.
What has been going on, but the biggest challenges has always been our porous borders. You see, critically, if you assess the supply of these plastic bags, I think 90% of them come from this porous border, Namanga, Busia, Garissa. These plastics have not been banned in the neighboring countries like Uganda, Somalia and Ethiopia. So that is the biggest reason.